Hi guys, my name is Naomi Wanjau. You know me from TikTok as Naomi Wanjau, and let's do this. Nilijoin TikTok, let me say 2021, time ya COVID, na nilijoin to watch videos. Actually, hii si account yangu ya kwanza, nilikuwa na account ingine ilikuwa tu na watch videos. Hiyo ilikuwa hivyo. Sikuwa na shoot any videos. Ilikuwa tu ya watch videos because watu walikuwa wamesema kuna TikTok, so nikaingia. Ya kwanza ilikuwa ile nikienda Naivas supermarket kucount. Nilikuwa nafanya venye watu huenda supermarket, unaenda kuteta, una count, unaangalia bei, alafu after that utatoka tu na kitu moja ya shilingi 10. So that was the first one yenye nilienda. Hiyo ndio ilihit. Acha nikwambie, mara ya kwanza nikiangalia notifications nilikuwa like, oh my God, so and so amelike video yangu. Oh my God, so and so amelike video yangu. Nilikuwa na scream kwanza nikiambia watu, bwana ameview, amelike video yangu. Alafu notifications zilikuwa nyingi. The whole day nilikuwa tu kwa simu. I'm like, ona ameona, ameona. Unajua wale watu wa TikTok wale verified. Ona, ona amelike, amelike. It was nilikuwa wow. Lakini ilikuwa overwhelming, like hizo notifications zilikuwa nyingi. Mostly inakuanga something relatable ama just something funny. Like the walking videos, that is that they are relatable, like zile vitu zenye sifanya za kawaida tu, but I just make it more funny with the walking style. Za kudance ni saa zile you are trying to learn a new dance, ukijiangalia kwa kioo ukaangi vizuri, ukaanga very very funny. So instead ya kufinesse hizo dance, I just do the rough part of the dance. That's hivyo tu. Not really, because since nikuwe mdogo I've been like this, so nimekuwa nikiishi nayo, so nimekuwa nikisikia the worst of the worst. Alafu najua Kenya wanakuambianga tu kwa sura yako venye iko. Huwa wasugarcoat kitu yoyote. So kuna wenye huwa wana comment vibaya, yes, but I'm thankful nililand kwa side nzuri ya TikTok ya Kenyans. Jue kuna zile TikTok unaona unaendanga comment section, wa Kenyans wanajijua wenyewe wanajijua, but mostly 99% zinakuanga poa. There's kuna wale 1%, but doesn't really bother me. I think mostly to me ni having fun with what I'm doing, because kama una have fun with what you're doing, hautataka kuacha. Hakuna like ile pressure ya kuexecute something, hakuna ile pressure ya nafaa ikae hivi, nafaa. It's just you make it easy for yourself ndio i long last, because if you make it hard for yourself, hauta enjoy na hautaipenda, you won't do it for long. That's what I think about content creation in general. Lazima tu like uenjoy we mwenyewe. Like ukiangalia hata we video, juu hata mimi naangalia video zangu nacheka. Venye wewe mnacheka hata mimi huwa nacheka kabisa, hadi unajiuliza sasa hizi vitu nafanyanga kwa nini, kuongea tu kweli. So if you enjoy your content, it will last for long. New catch wako Instagram wako wana ni DM na ile ya, oh, I really like your content, alafu after 2 minutes you're like, oh, you're so beautiful, blah blah blah. Wako access sina na wakae mahali wako tafadhali sina. But new catch wako, yes, they're DMing me. Yes. South B. Initially nimekaa Ruai, bari watu wa Ruai, but sahi I'm in South B. Watu wengi wananijua kutoka South B. Hata video zangu zile za kwanza zenye zile hit nyingi ukiangalia ni za South B. Watu wanajua that place sana. Ai. Nimesema nimetoka Ruai, huko mashinani, huko kwa jua na kiangazi. Ni sawa watu kutaka vitu, but I don't think ina lose value kuongea tu kweli, but ukitaka mtu mwenye ana tattoo sahi Nairobi hii, Kenya hii, I don't know, maybe you breed your own. Maybe a breed tu yake, a breed tu yake is fine. Ama aende kwa mashinani kama nani. Nani alikuwa atafuta girlfriend wa huko mashinani? Anaitwa Daddy Owen, tafute huko.
Huko ndani. But wa Nairobi wenye wamechanuka, tattoo is art. Wa Kenya. Tuseme kwa comedy, napenda comedy ya Crazy Kennar sana. Amazing. Huwa nataka kuwa kama yeye. Like yeye alianza like tuseme na YouTube, yeye hata kuanza TikTok, like alianza na YouTube from scratch wakiwa na cartoon. Huwa wanani inspire sana. They have amazing, amazing, amazing comedy. Na Njugush. Nataka nijianike huku nje. The celebrity crush anaitwa Mugambi, Miles Mugambi. Najua watu wengi wamjui, but anakuanga YouTube. Pia ameanzia YouTube, but he's also on TikTok. He really does a good job. Yeah. He's kind of cute too, you know. Okay, sijui a lot about her. Najua alikuwa ex-girlfriend wa Chapari na Madondo, Simple Boy. But so far nasikianga kuna hizi scandals kidogo kidogo, but I don't think anything is bad. It's so sad venye watu wanamwambia, oh, sijui unakaaje. Juu nimeona hizo comments za watu and everything, as if mtu ako na option ya kuchoose venye anakaa. But mtu hafai kuongelelewa kama hujui mtu personally. You have to know somebody personally ndio useme huyu anakuanga hivi, anakaa hivi. Just because of a 3-second video usijudge mtu hivyo. It's sad, but anakuanga very courageous, but because even na hizo nini zote bado anapostingi vitu, ana go live. Hata ukienda live yake unaona tu hizo nini zote zenye watu wanasema, oh, sijui anafanana na Kibaki, sijui nini. It's so bad. It's not even funny, but she's still courageous. She is to go live on TikTok this Nairobi. Ay, ay, ay. Juu ingekuwa mimi, I don't think so. I don't think so. Na good thing ni ametumia kwa biashara. You go girl, girl power. Mi ni mtu old school. So kwanza nitaanza na old school. Ni wale watu wa akina Amani. But sahi I guess Nadia Mukami lyrics zake ni very good. Juu musikiza more of the lyrics than the beat. So I guess Nadia Mukami is really, really trying. Because ukiangalia hizo countries zingine, the female artists na Kenya we are really starving on female artists. So Nadia Mukami is really doing well. Me? Wa. I can try. Niko na sauti, najua Mariah. But naweza jaribu. I can try, but sijaifikiria sana.
And what is the plan this year for you?
Just creating more funny content. Valentine's itakuwa iko packed and loaded. Kuendelea tu kucreate content and enjoying, making people laugh, kufanyia watu therapy by laughing. That's all. Mambo makampuni na commercials. Si mni sponsor jamani. Si, just go and look at my content. You can use me for your advertisements, kwa advertise supermarkets, brands and everything. I really do a good job. A perfect one. Just ni approachini. Mi si mbaya. Nipo. Kujeni, kujeni. I'm free and I'm hungry. Please, kujeni. Give me the moolah. So guys, you can find me on Instagram at Naomi underscore Wanjau underscore, at TikTok, Naomi Wanjau, on YouTube, Wanjau Naomi. And you're watching the Kenyan Drive Show hosted by VDJ Jones at Triple P TV.